Kuna baadhi ya wazazi wanalalamika kwamba watoto wao wanavyouawa sasa hivi, wanalalamika kwamba watoto wanalalamika kwa nini wanauawa watoto. Lakini kwa mimi naona sawa sawa, kutokana na mtu anasema hivyo halijamkuta au ndio maana wanasema hivyo. Lakini kama wangekuta wao wangeona watoto wao jinsi wanavyowafanyia watu wenzao vitu vya kinyama, wasingeweza kudiriki kusema maneno hayo. Polisi walikopo chini chini, walikopo bado wanaendelea kufanya mambo hayo, lakini sasa hivi polisi walivyoingilia kati wamepunguza kidogo. Mimi naomba jeshi la polisi liendelee hivyo hivyo ili mradi watokomeze kabisa. Kutoka kitendo cha kuwachukua kuwaingiza ndani, siku mbili tatu wametoka, siku mbili tatu wametoka, hii hali inazidi kuendelea. Lakini jeshi la polisi linavyosema, linavyowachukua na kuwapeleka ndani na kuwamalize kabisa. Mimi nasema wamalize kutokana unyama waliotufanyia sisi. Mimi sijaupenda kwa kweli, wametuumiza. Umeona? Kwa jinsi wanavyokuwa wanaweza hata kufanya jambo la ajabu, huwezi kufanya chochote. Mimi nachowasia watoto hao, watoto ambao wanafanya mambo mabaya hao wazazi ambao wanasema wao wanawatetea, wanasema kwamba watu wafanyie hivi, wauawe kabisa kutokana na sisi mwa wanatupiga na baadhi ya watu wamekufa na wale wana lengo la kutuua. Kutoka kama wana lengo la kutuua, sisi kwa wanatupiga mapanga ya kichwa, watu wote wamepigwa vichwani. Na wao wauawe, wa kitendo hichi kitokomezwe kabisa.
Kama ni watoto wetu tujaribu kuangalia. Hata IGP alipita huku kasema, ukitaka kumua nyoka usimkate mkia, kata kichwa. Hilo mimi nimelikubali kwa sababu kitendo kilichofanyika hapa sio kizuri. Mimi ninaomba kwa sasa hivi, tangia wiki hii iliyopita jeshi la polisi lilipopita hapa, kidogo naona kumetulia kwa kweli. Kidogo kutapato pato zinapita hapo kumetulia. Lakini sijui kwa huko baadaye kama wataendelea hivi hivi, kidogo amani itakuwepo Buza. Hali ya usalama kwa siku mbili hizi hapa naona kama kidogo pametulia. Inaonekana wale watu wanaona kama jeshi la polisi liko on ready na wao. Kwa hiyo wametulia. Hatujui kwa baadaye kama litakuwa nao limesinzia tena, kama watatujia tena hatujui. Lakini kwa wiki hii hapa kidogo amani ipo. Zinaenda vizuri. Zinaenda vizuri na tunaomba ziendelee hivyo hivyo. Na ninachoagiza, hata kama tutaamua kuulinda sungusungu kama sungusungu, naomba jeshi la polisi litupe support sisi wajumbe ambao tunataka kuanzisha ulinzi na usalama. Ila hao vijana waliofanya mambo kama hayo, kwa kweli kisheria kama wakikamatwa wao wauawe, sababu wamekuja kwa lengo la kutaka kuua. Na hata kama watakamatwa wakiuawa wauawe tu.
Mimi naitwa Sofiani Sangali. Nafikiri ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Nilikutana na hawa vijana wasiopungua 30. Kwa kweli walinivamia na kunipiga sana mapanga, kiasi ambacho mpaka nilipoteza fahamu. Nikatoka hapo nikapelekwa hospitali ya Malawi. Baada ya kutoka hospitali ya Malawi, nafikiri nilikuta kuna wenzangu kama watatu, lakini mpaka inafika saa 7 za usiku tulifika karibia 8. Lakini wale wenzangu kwa kweli walijeruhiwa, ila mimi nilijeruhiwa sana. Nikaingizwa kwenye kile kipimo kile cha kichwa, wanaita nini, second. Nafikiri nilivyoingizwa sikuathirika kichwani. Lakini baada ya hapo nikapewa ruksa nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilikaa ndani kama miezi 8 au 9 bila kutoka. Lakini kwa hali ya usalama kwa sasa hivi mtaani kidogo imetulia. Matukio mpaka sasa hivi kwa kweli tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi kidogo yametulia. Ila naliomba jeshi la polisi lijitahidi zaidi na kutokuonea huruma watu, kwa sababu ni wauaji.
Tukianza kuzungumzia jambo zima la hapa Panya Road, namna ambavyo walivyokuwa wametusumbua kama sisi serikali za mitaa, kwa sababu hawa watu wanaanzia chini huku ambapo sisi tupo, ilikuwa ni shida na wananchi tulikuwa amani hatuna. Lakini baada ya operesheni ya kitaifa, mimi nipongeze jeshi la polisi kuanzia kwa IGP Wambura, lakini pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi wananchi tunaishi kwa amani na utulivu ule ambao uliokuwa haupo sasa hivi umefanya nini? Umepatikana. Na hii niseme, hii ndio serikali inavyotakiwa kuwa. Mimi niseme mtaani kwangu nimepatwa na hii adha ya vijana wawili kukutwa na hiyo operation ya kitaifa. Hii imesaidia mtaa umekuwa tulivu, na hata yale makundi na sura ambazo zilikuwa zinatoka wengine Chanika, Kilungule, sijui Mbagala, Keko, wote wale sasa wamefanya nini? Wametokomea kwa sababu walikuwa wanawafuata washirika wao, na hivi sasa washirika wao hawapo, na sidhani kama kuna mtu ambaye anayeona kwamba hiki ni kifo akawa yuko karibu amefanya nini? Amesogelea. Nimpongeze pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho ametuletea, amani inapatikana, utulivu unapatikana. Yaani una uwezo sasa hivi tukaambia shirikishi wetu, mimi ninao bana, leo siku tatu tunapumzika, tufanye kazi na amani kama imefanya nini? Imetawala na imepatikana. Hakuna mtu anayechukuliwa kijiko, hakuna mtu anayevunjiwa, wala hakuna mtu anayekabwa kama hali ilivyokuwa hapo mwanzo. Na sisi kwetu kama wenye viti wa serikali imekuja kutusaidia, imekuja kutuwezesha, kutufanya kwamba wananchi wetu hivi sasa tukiwaambia bana kuna jambo moja mbili tatu, basi wanatii na wanatekeleza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.